Yangu George na pia mzee wangu, baba yangu mzee Wasira hapa na wengine ambao ama wamejiunga au watajiunga nasi.
Naam.
Na pili, mada hii ni mada muhimu kwa sababu ndio jambo ambalo limetokea katika wakati huu. Kwa hiyo mmeleta mada hii wakati mwafaka kabisa.
Naam.
Jambo la kwanza la msingi ambalo ni muhimu lieleweke ni kwamba vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba na ya kisheria, haki ambayo ilikuwa imesitishwa.
Naam. Naam.
Na baada ya mchakato wa muda kidogo wa majadiliano, wa mashauriano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kuondoa lile katazo. Ni jambo ambalo linaleta faraja kwa sababu kwanza ilikuwa ni doa kwa mataifa mengine ya marafiki zetu, washirika wetu na kadhalika. Ilikuwa ni doa. Kwa kusoma taarifa za mashirika ya kimataifa kuhusiana na Tanzania na demokrasia na kadhalika, eneo ambalo lilikuwa lina doa katika governance, yaani utawala bora, ni eneo hili la mikutano, na lilikuwa lina doa bila sababu yoyote ile ya msingi. Kwa hiyo kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuondoa katazo hili ambalo liliwekwa na mtangulizi wake limepandisha hadhi ya nchi yetu kwenye daraja la kidemokrasia kwa point kadhaa. Na tutaona ripoti zitakazotoka kwenda mbele za taasisi kama Freedom House na kadhalika, utaona nafasi ya Tanzania ikiwa imepanda katika zile categorization za free, partly free and not free. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na ni hatua ambayo imeripotiwa na kufurahiwa sio Tanzania tu, hata kwenye jamii ya kimataifa. Mimi binafsi nimepata simu nyingi na interviews nyingi na vyombo vya habari vya nchi nyingi, yani vyombo vya habari mpaka vya nchi kama Brazil vime develop interest na jambo kama hili na kuweza kuuliza maswali maana yake nini na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo kubwa na tumeuanza mwaka vizuri sana. Lakini jambo hili sio jambo la luxury tu kwamba tunaanzisha tunaruhusu mikutano basi ni furaha ya wanasiasa wa Tanzania. Hapana, ni jambo ambalo lina maana kubwa sana. Na bahati nzuri tunao hapa kwenye panel watu ambao wamekuwa kwenye siasa nyakati ambazo ushindani ni mkubwa, 2005 mpaka 2010, 2010 mpaka 2015. Ukitazama nyakati ambayo kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania ilikuwa kubwa zaidi kuliko wakati wowote ule, ilikuwa ni kipindi ambacho demokrasia imeshamiri sana, na kuna takwimu za Benki ya Dunia, Poverty Assessment Report ya mwaka 2019 nadhani ndio ilikuwa ya mwisho, ambayo inaonyesha kwamba kati ya mwaka 2007 mpaka mwaka 2012 idadi ya Watanzania ambayo waliondoka kwenye dimbwi la umaskini, yani wale watu ambao walikuwa ni umaskini wa kutupwa tunasema, watu milioni 1 waliondoka kwenye dimbwi la umaskini. Na nyakati hizo ni nyakati ambazo demokrasia yetu ilikuwa juu sana. Lakini ukija kuangalia kati ya mwaka 2016 na 2019 watu milioni 4 walidumbukia kwenye dimbwi la umaskini. Hii inaonyesha kwamba panapokuwa na uhuru wa kidemokrasia, panapokuwa na uhuru wa watu kufanya shughuli za kisiasa, watu wanakuwa wabunifu, wanashiriki zaidi kwenye shughuli za kiuchumi na hivyo kupelekea pato la taifa kuongezeka na kadhalika. Kwa kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya demokrasia na maendeleo ya watu wetu.
Na nimeonyesha takwimu kama hivyo ambavyo nimeonyesha. Lakini sasa jambo la muhimu sana ambalo ni muhimu sana kulizingatia sasa hivi ni kwamba baada ya zuio hili kuondolewa, lazima kuna hatua zingine ziweze kufuatwa. Hatua ya kwanza ni ile ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza juzi ya mabadiliko ya sheria mbalimbali, na pale pale aliwakabidhi kina George na Waziri wa Katiba na Sheria mambo gani ya kuweza kuchukua hatua na kadhalika, na naamini wanayafanyia kazi hayo. Lakini pili, kuna swala zima la kukwamua mchakato wa katiba ambao pia Rais alizungumzia, na bahati nzuri ni mambo ambayo yamo kwenye taarifa au mapendekezo ya kikosi kazi ambacho Rais alikiunda na ripoti yake kuweza kuwasilishwa, na vile vile mazungumzo mengine ambayo yalifanyika miongoni mwa vyama vya siasa. Sasa haya ambayo tumeyapata sasa ni muhimu sana kuyalinda, na ndio jambo ambalo ni la muhimu mno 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 kwa sisi wanasiasa, kwamba sasa tusijenge mazingira ambayo yakaturejesha kule ambako kulipelekea hili lililotokea la kuzuiwa kwa mikutano kuweza kufanyika. Kwa hiyo na sisi pia tunapaswa kuwajibika, kuwa responsible ili kuweza kufanya siasa ambazo zitaweza kusukuma nchi yetu mbele. Na maridhiano ni jambo ambalo lina faida kubwa sana. Tunaona namna ambavyo Zanzibar imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuleta stability, utulivu mkubwa, uchumi wa Zanzibar sasa kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini vile vile utulivu ambao umefanyika nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi sasa unaonyesha namna gani ambayo panapokuwa na utulivu wa kisiasa nchi inaweza. Haina maana kwamba changamoto za wananchi kwisha, lakini sisi sio kisiwa. Sisi ni nchi ambayo inaathiriwa na changamoto za kidunia na changamoto za ndani vile vile, lakini angalau kunakuwa na uhuru wa watu kuzungumza, kutoa mapendekezo ya namna ya kuweza na la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Ndugu George amezungumza hapa na Rais alizungumza siku ile kwamba wajibu wa vyama vya siasa kukosoa ili chama tawala kijirekebishe. Vyama vya siasa vikosoe ili chama tawala kijirekebishe. Vyama vya siasa vinakosoa ili vyama vya ushindani hivi ambavyo vinaitwa vinakosoa ili kuwaonyesha wananchi kwamba chama kilichoko madarakani hakina uwezo wa kuongoza. Sasa ni wajibu wa chama kilichoko madarakani kufanya mambo mawili: ama kuchukua ule ukosoaji kwa chanya na kurekebisha ili kuwaambia wananchi hicho wanachosema hawa sio kweli, tunao uwezo wa kuongoza, au kutokufanya na watakuja kujibu kwenye kura za wananchi. Na ndio maana hasa ya demokrasia, ndio raha ya demokrasia. Na mimi naamini kabisa ya kwamba mwendo ambao tumeanza nao, tumeanza mwaka 2023 kwa very positive note, na kwa hakika tukienda namna hii tutakuwa na Tanzania ambayo chama chochote kikiingia madarakani kitaweza kuongoza kwa misingi ya haki, kwa misingi ya umoja, kwa misingi ya ushikamano, na kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na stability, inakuwa na amani na tunapiga maendeleo ya kasi. Hayo ndio maoni ambayo naweza nikayazungumza kwa sasa hivi. Asante sana.
Asante sana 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 Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa maoni hayo na kwa maelezo hayo mazuri. Umetueleza kwa takwimu namna ambavyo kiwa demokrasia inaponawiri pia hata hali za uchumi za wananchi na nchi zinazidi kupanda au zinapanda, kwa kutolea mifano kipindi ambacho hali ya demokrasia nchini ilikuwa katika mazingira, ilikuwa katika hali nzuri sana, na namna ambavyo watu walikuwa wanatoka kwenye umaskini na namna ambavyo kundi kubwa la watu liingia kwenye umaskini baada ya demokrasia kidogo kubanwa. Sasa kuna swali moja kwako. Mimi nimepita pita kwenye mitandao ya kijamii, nimeona wewe ni miongoni mwa watu ambao wamempongeza Mheshimiwa Waziri kwa haya maamuzi, na hata sasa pia umempongeza, lakini wapo wanaouliza kwamba aliyezuia mikutano ni Chama cha Mapinduzi na aliyefungua ni Chama cha Mapinduzi. Kwa nini Mheshimiwa Rais apongezwe? Karibu.
Asante sana. Nimeona majadiliano hayo. Ni majadiliano ambayo kwangu mimi naona Ni hoja ambayo haina tija. Kwanza, zuio la mikutano ya hadhara liliwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale ambao tulilalamika, tulizungumza, tulipinga, tulifanya kila aina ya juhudi zuio liondoke. Tunafahamu madhara ambayo tumeyapata kipindi ambacho hatuwezi kufanya shughuli za siasa kwa uhuru. Sasa amekuja mtu rais mwingine na ambayo ndio ilipaswa kuwa, kwa sababu zuio liliwekwa na rais, lazima liondolewe na rais mwingine. Ameondoa lile zuio ili mrudi kwenye hali ya kawaida ya kisiasa. Kwa nini msimpongeze? Yaani kwa nini? Sababu ni kweli kwamba mikutano ni haki yetu. Ni kweli kwamba mikutano ilizuiwa na rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na ni kweli kwamba mikutano hiyo imerejeshwa na rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi nadhani kwamba tunapopongeza ni gesture ya uungwana, kwamba kama mtu amerekebisha makosa ya mwenziwe, unampongeza, unamuincentivize, unampa moyo ili aweze kufanya na mengine. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana, tutakuwa ni taifa la ajabu sana ambalo linajenga mazingira ambayo mtu akifanya jambo ambalo ni jema hampongezi kwa sababu tu labda mpo vyama tofauti tofauti. Kama nilivyosema hapo awali, mikutano ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria. Na sio kwamba ndo tunaanza mikutano sasa. Tumewahi kwa tunafanya mikutano huko nyuma. Toka tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, mikutano imekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida, ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Hapa katikati mikutano hiyo imezuiwa. Utamaduni ule wa kisiasa ambao tulikuwa tunaufanya ikawa umeondoka na imezuiwa kinyume cha katiba, kinyume cha sheria. Sasa baada ya mazungumzo ya muda mrefu, baada ya majadiliano na kuelewana kupitia njia zote ambazo zilipitiwa, utamaduni wetu ule umerejeshwa. Kwa hiyo hukatiki kidole wala hutakatwa shingo ukimshukuru na kumpongeza yule ambaye amerejesha huo utamaduni. Ni kama ndamalizia kwa kutoa mfano wa mjadala ambao ulitokea mwaka 1958 kuhusu kura tatu. Kama wale ambao wanasoma historia wanakumbuka jambo lile la uamuzi wa busara wa Tabora, mkutano wa Tabora wa mwaka 1958. Mwalimu alipokuwa anaelezea kuhusu kura tatu ili tuweze kupata uhuru, Mwalimu akisema kwamba mtu ambaye unamdai shilingi 10 akakulipa shilingi 5, hutakiwi kuzikataa, unazichukua zile shilingi 5 alafu unaendelea kumdai shilingi 5 zilizobakia. Ndio mfano ambao Mwalimu aliutoa kwenye kufikia maamuzi ya kura tatu, kwamba twendeni kwenye hizo kura tatu tupate uhuru, kisha tutarejesha utaratibu wa kawaida wa universal suffrage, mtu mmoja kura moja na kupigia kura nafasi moja bila kujali rangi na kadhalika. So, sasa tumenyang'anywa shilingi 10 yetu, na shilingi 10 hiyo ina involve vitu vingi, ina involve mikutano, ina involve masuala ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi na swala zima la kufufua mchakato wa katiba. Halafu katika zile shilingi 5 umepewa shilingi 3, unaichukua shilingi 3, unampa mkono, unashukuru, unaendelea kudai shilingi 7 zilizobakia, shilingi 10. Hiyo ndo hali ambayo ni swala la busara na hekima tu. Watu wana uhuru wa kuzungumza, wana uhuru wa kusema, lakini mimi naamini kabisa kwamba uungwana ulitaka kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuirudisha nchi yetu kwenye normalcy, katika hali ya kawaida, na uungwana unataka tuendelee kumsaidia, kumpa moyo, kumencourage, Kumuincentivize ili tuweze kuyapata mengine zaidi, ili nchi yetu iweze kufikia hali ile ambayo wataalamu wanaita democratic maturity. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika huko. Asante sana.
Asante sana sana Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa maelezo hayo mazuri na kueleza kwa nini sasa ipo haja ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maamuzi aliyoyafanya, lakini kwa kurejesha ile haki ya kikatiba ya vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara. Umeeleza mambo kadhaa, umeeleza namna ambavyo wewe binafsi umekuwa ukipokea simu za interview kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu kilichofanyika au kilichofanywa na Mheshimiwa Rais tarehe 3 hii Januari ni tukio kubwa la kihistoria kwa nchi, sio kwa nchi yetu tu, hadi mataifa mengine yametamani kuingia kuweza kujua sisi Mheshimiwa Rais anatamani nini, siasa zetu zimebadilika kwa kiasi gani ndani ya miaka takriban miwili na inaelekea kuwa miwili ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Hilo ni jambo zuri sana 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 sana. Sasa Zitto, kabla sijaondoka kwako, nataka uniambie kitu kimoja tu cha mwisho. Ni upi wajibu wenu sasa tunaposema siasa za kistaarabu? Wewe kama kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo unaitafsirije dhana ya siasa za kistaarabu?
Kwanza ni muhimu niweke wazi na ni vizuri kwamba mjumbe wa kamati kuu ya CCM Mzee Wasira yuko hapa na Mheshimiwa Waziri Simbachawene yuko hapa, kwamba CCM haita dictate kwetu sisi tufanye siasa namna gani.
Naam.
Jambo la msingi ni sisi kufanya siasa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa kanuni ambazo sote tumekubaliana. Katika ni kama mchezo wa mpira kwamba kuna kanuni ambazo timu zote zimekubaliana. Sisi tuna wajibu wa kuziheshimu hizo kanuni. Chama cha Mapinduzi pia kina wajibu tena mkubwa zaidi, kwa sababu wao ndio chama ambacho kina dola, wa kuheshimu hizo kanuni. Na siasa za kistaarabu ni siasa hizo. Mimi naamini, mimi binafsi na chama changu tunaamini kwamba siasa za ushawishi ndio siasa bora zaidi kuliko siasa ambazo zinawagawa watu kwa misingi ya hali zao, dini zao, makabila yao na maeneo mengine na kadhalika. Siasa bora ni siasa za ushawishi. Siasa bora ni siasa za ushawishi wa hoja na sio siasa za kutumia nguvu. Siasa za kutegemea vyombo vya dola sio siasa bora katika nchi yoyote ile. Vyombo vya dola vifanye kazi yao ya kuhakikisha kwamba wao kama law enforcers wanasimamia sheria na kadhalika. Na sisi wanasiasa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya siasa zetu kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo tumejiwekea. Hizo ndio siasa za kistaarabu. Lakini siasa za kistaarabu pia ni siasa za kuonyesha kwamba hawa wakina Wasira katika suala la kupanda kwa gharama za maisha, wao hawafanyi kitu, hawachukui juhudi zozote za kumpunguzia mwananchi adha. Sisi tungekuwa madarakani, tungechukua hatua kadha wa kadha wa kadha. Halafu anayekuja kuamua sasa ni nani mwenye hoja atakuwa ni mwananchi kwenye sanduku la kura. Sababu tukisema hivyo na wakina Wasira nao watakuja wasema hawa ACT wanaongea fantasy tu. Sisi tumefanya hivi na hivi na hivi, tumechukua hatua moja, mbili, tatu ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo hizo ndo siasa. Mnaenda majukwaani, mnaonyesha mbadala, mnaonyesha na kwa sisi wa upinzani ni lazima tukosoe, lakini pia tutoe na mjadala, sababu kukosoa tu na kukimbia, kila mtu anaona hamna kazi rahisi kama kukosoa. Kila mtu anaweza kukosoa chochote, lakini hamna kazi ngumu kama kuja na mbadala. Sasa wewe ungefanya nini? Sasa hawa wanakosea, hawa unasema hawana sera ya kupunguza gharama za maisha za wananchi. Vitu vimepanda bei, unga umepanda bei, mchele umepanda bei, mafuta yamepanda bei. Haya, baada ya hapo wewe ungefanya nini? Unaambiwa mafuta yamepanda bei kwa sababu ya vita kati ya Russia na Ukraine.
Wewe ungefanya nini? Ungeenda kuzuia hiyo vita? Ungetoa ruzuku kupunguza mambo? Ungefanya nini? Hizo ndio siasa. Tunataka mijadala ya namna hiyo. Tunataka persuasive politics. Na naamini kabisa tuko tumefikia hiyo hali. Na hata hawa washindani wetu CCM walikuwa wametengeneza already vijana ambao wanaweza wakashindana na vijana wa upinzani. George anakumbuka ndani ya bunge ilifikia level ambayo wabunge wa fulani wa upinzani wakisimama kuzungumza, unaona watu wanageuka nyuma kumtafuta George yuko wapi. Kijana wa CCM ndani ya bunge atasimama kujibu. Ndio raha ya demokrasia hiyo. Huko ndiko ambako tunataka tufike. Na hata mkishabishana, mkishashindana hoja, mkitoka pembeni mnakwenda mnakunywa kahawa. Mimi kwa mfano huyu mzee Wasira ni mzee wangu sasa. Yaani hata nikiwa na shida zangu za maushauri na nini, naweza nikampigia simu wakati wote kumwambia mzee mimi na shida nakuja nyumbani. Lakini yeye mjumbe wa kamati kuu ya CCM, mimi kiongozi wa ACT Wazalendo, lakini haiondoi Utanzania wetu. Na akipanda jukwaani akitusema, na sisi tutapanda jukwaani, tutamjibu, tutaeleza na tutaonyesha chama chake ambapo kinashindwa kuongoza nchi. Tutasema chama chetu kimetoka, hakina uwezo wa kuongoza, tupisheni sisi, ndio tuna damu mpya zimechemka, tunaweza tukaibadilisha nchi. Lakini baada ya hapo utampigia simu mzee, mimi na shida nyumbani, nataka ushauri, anasema njoo, njoo tule ugali tuzungumze. That's the kind of democracy we want to build in this country. Na naamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo Rais Samia anakwenda, huko ndiko ambako tunakwenda kufika. Wajibu wetu ni kuhakikisha anakuwa incentivized ili asizidiwe nguvu na watu ambao hawayataki haya mabadiliko. Sababu vyama vyetu hivi vyote, changu na vyama vingine, cha President Samia, cha nani, na kama kuna viongozi wengine hapa, cha mwenyekiti wa baraza la vyama ndugu yangu hapa, vyama vyote vina wahafidhina, yani radicals wasiotaka mabadiliko, na vina watu liberals wanaotaka mabadiliko. Kwa hiyo wajibu wa watu ambao wanataka mabadiliko ni kuungana mkono ili kuhakikisha kwamba tunayaongoza haya mabadiliko yapelekee tuwe na Tanzania ambayo ni bora zaidi. Nashukuru sana, asante sana.